Leo tuna somo ambalo linasema kukamilisha mambo yako, kukamilisha mambo yako. Na ninaomba utanisomea kile kitabu cha Luka ile sura ya 14, na Yesu akapate kutubariki na Yesu akapate kutusaidia. Tusome pale kwa haraka haraka, uliyepata ninaomba tusome, na Yesu atubariki, na tusome kwa hatua nzuri na kwa taratibu, na Mungu atusaidie.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Mstari wa pili, na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Mstari wa tatu, Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Mstari wa nne, wao wakanyamaza. Akamshika akamponya, akamruhusu aende zake. Mstari wa tano, akamwambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Mstari wa sita, nao hawakuweza kujibu maneno haya. Mstari wa saba, akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, mstari wa nane, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Mstari wa tisa, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Mstari wa 10, bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Mstari wa 11, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Mstari wa 12, akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Mstari wa 13, bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu. Mstari wa 14, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Mstari wa 15, basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 16, akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Mstari wa 17, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Mstari wa 18, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mstari wa 19, mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mstari wa 20, mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Mstari wa 21, yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mstari wa 22, mtumwa akasema, Bwana, hayo ulioagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Mstari wa 23. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Mstari wa 24. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Mstari wa 26. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 27. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wa Mungu. Mstari wa 28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia? Mstari wa 29. Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Mstari wa 30, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 31. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuja juu yake wa watu 10? Samani, nitarudia mstari wa 30. Wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 31. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Mstari wa 32. Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za zamani, mtu yule akali mbali. Mstari wa 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mstari wa 34. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Mstari wa 35 na wa mwisho, haifai, haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina ziko wapi? Amina zimefia wapi? Sema tena amina ya baraka na matokeo makubwa. Ninaomba usikilize neno hili kwa makini. Mungu hajawahi kumwacha mtu katika utaratibu wake. Mungu anawapenda watu wake wanaompenda. Mungu anawabariki watu wake wanaomfuatilia kwa njia ya neno na uwepo wake. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye aliamua kusimama na Mungu katika maisha yake na Mungu asimpe tokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona kitabu cha Luka hii sura ya 14. Ninaomba utafakari siku ya leo ni wapi ambapo mambo yako hayajawahi kukamilikaga au vile ambavyo umeanza navyo huu mwaka havijawahi kufikia ukamilisho. Uweze kumshirikisha Mungu vizuri siku ya leo, na katika mwezi wa 7 unaokuja, na taratibu za Mungu kwenye maisha yako ziweze kutimia na uweze kukamilisha kile kitu ambacho ulimshirikisha Mungu. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili maisha yako yaweze kwenda, na kuna mambo inatakiwa kuyafanya ili kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana kuna kazi unafanya ilikusaidia kupata kipato cha kila siku. Inawezekana kuna biashara au huduma ambayo imekusaidia kupata mahitaji yako ya kila siku. Inawezekana kuna mahali unajituma kwa ajili ya kujipatia riziki yako ya kila siku. Inawezekana kuna mradi unaufanya na una malengo ya kuja kufanya jambo kubwa siku za mbele. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Katika maisha yako una jambo unafanya ambalo Mungu anaweza kulitumia au kulituma kukufikisha mahali unatakiwa kufika. Mtu wa Mungu, sio kila wakati utafanikisha kila jambo unalotakiwa kufanikisha kwenye maisha yako. Sio kila wakati utakamilisha jambo ambalo umetakiwa kulikamilisha kwenye maisha yako. Unaweza kufanya kazi lakini ukafukuzwa kazi kabla hujatimiza malengo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Unaweza ukafukuzwa, ukafanya kazi na ukafukuzwa kazi kabla hujatimiza malengo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo lazima ulielewe na Mungu akusaidie siku ya leo. Unaweza ukafanya biashara lakini ukapata hasara na ukashindwa kuendelea na ile biashara na ukashindwa kuendeleza ile biashara. Unaweza ukaweka mipango mizuri ya maisha yako lakini bado ikashindikana kuitimiza. Bwana Yesu asaidie sana. Na inaweza ikawa na wewe hapo ulipo saa hii una mipango mizuri sana katika maisha yako lakini umeshindwa kuitimiza. Unaweza ukasoma kama ni mwanafunzi, unaweza ukasoma shule lakini ukashindwa kumaliza, ukaishia njiani. Aidha ukaishia form 4, aidha ukaishia darasa la 7, aidha ukaishia form 6. Bwana Yesu atusaidie sana. Au ukaishia chuo. Unaweza ukawa na mashamba ukalima lakini usifanikiwe kupata mavuno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba uniwezeshe leo. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Yesu hajawahi kukuacha. Unaweza ukabeba mimba lakini usizae. Unaweza ukanunua kiwanja na usijenge nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na pengine ninaongea na hao watu wako hapa walishawahi kubeba mimba na hawakuwahi kuzaa. Bwana Yesu asaidie sana. Na ninaweza nikawa naongea na watu ambao wako hapa wana viwanja na hawajaweza kujenga toka wamepata vile viwanja mpaka leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine ni mwaka wa 20 kiko pale pale. Mwingine ni miaka 10 kiko pale pale. Mwingine ni miaka 3 kiko pale pale. Mwingine toka aliwahi kukinunua hajawahi kugeuka na kurudi tena. Na unaweza ukaanza kujenga nyumba na ukaishia njiani usiweze kumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa watu wako hapa. Inawezekana hapa ulipo ulishajenga nyumba, uliweka na misingi na kuna level umefika na imeishia hapo, hukuwahi kuimaliza. Huu ni mwaka wa 10 au ni mwaka wa 5 au ni mwaka wa 20. Na kuna watu ambao wako hapa, kuna kila jambo ambalo wamejaribu kulianzisha kwenye maisha yao na hakuwahi kulikamilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, jambo lolote ambalo nimelianzisha kwenye maisha yangu ambalo sijawahi kulikamilisha, ninaomba leo uingilie kati kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Neno hili halitakuacha hivyo hivyo siku ya leo. Neno hili litakupa nguvu na utaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na kuna watu wana hizo roho, na saa hii tunavyozungumza labda kuna vitu tena wamevianzisha, na katika mawazo yao hawaelewi wala kufikiria kwamba wao ni watu wa kuanzisha vitu na vinakufa, na wameona ni kitu cha kawaida sana katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Lakini ninataka nikueleze mtu wa Mungu, hilo sio jambo la kawaida katika maisha yako. Kila unachokianza kinatakiwa kikamilike kwa ajili ya maisha yako ya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipo kukamilisha hilo jambo, maana yake upo nje ya taratibu au upo nje ya uwepo wa Mungu, na anayekutoa kwenye huo uwepo wa Mungu ni nguvu za uovu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo usione chochote unachokianzisha kwenye maisha yako kikaishia katikati na ukaona kwamba ni hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida, kwa kuwa ulianza vizuri na ulikuwa na malengo na ulikuwa na maono na ulikuwa umejipanga, inakuwaje unaishia katikati? Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima kuna roho ya uharibifu inaingia pale. Sasa leo huu ni mwezi wa ukamilisho. Neno hili limekuja mahususi kwa ajili yako, na Yesu ataenda kukamilisha kile kitu ambacho hujawahi kukikamilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na hicho ambacho kiko kwenye mikono yako saa hii kupitia neno hili kitaenda kukamilika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Na anayeanza utaratibu wa kukamilisha mambo yako tangu sasa ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo neno hili limekuja mbele ya kile kitu ambacho kimekwama kwenye maisha yako. Kama ulikuwa na nyumba haijawahi kumalizika, Yesu akupe mpango mema leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kama ulikuwa unashika mimba na uzai, leo Yesu akusaidie uone matunda kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kama ulikuwa unafanya biashara inafika katikati na hiyo biashara inakufa, haioni matokeo, natamka kwa jina la Yesu leo Yesu akukamilishe. Nasema hivi, leo Yesu akamilishe kile ambacho unakianzisha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naongea na watu ambao wanaenda kukamilisha mambo yao kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Kuna jambo ambalo liko na wewe maisha yako, linatesa moyo, linatesa fahamu, linatesa akili zako, linanyonya afya yako. Ni jambo umelifanyia muda mrefu, halijawahi kukamilika kwenye maisha yako. Iwe ni kesi mahakamani, iwe ni mahali unadai, iwe ni mahali unaanzisha vifo vinakufa, iwe ni mahali unaanzisha mifugo inakufa, kupitia neno hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kitu kilichoanza kiende kikaishe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kilichokuja kwa hila kikatolewe kwa hila, uweze kukamilisha mipango yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo kwa jina la Yesu, chochote ambacho hakiishi kinatesa maisha yangu, kupitia neno la leo naenda kukamilisha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ninachotaka nikueleze, hebu jiamini leo, alafu uwe na nia ya kwamba hichi ambacho ninakianzisha leo kiko na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakita tena ishia njiani. Na leo ninahitaji umwite Yesu kwa sauti ya kweli ndani yako, umweleze habari ya kile kitu ambacho hakimalizikagi kwenye maisha yako. Kuna watu watasema kwa habari za nyumba yao hapa, wengine watanena kwa habari ya viwanja na mashamba yao na mifugo yao, na Yesu ataingilia kati hilo jambo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Naongea na ambao hawajamaliza nyumba. Chochote ambacho kilikukwamisha leo ukaweze kwa damu ya Yesu. Naongea na watu walionunua viwanja na hawakuweza kuviendeleza. Chochote kilichokukwamisha kwa siri, leo toka na ushindi wa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Uko sawa, hauko sawa sawa? Sema Yesu anaenda kukamilisha kila jambo ambalo nimeshindwa kulikamilisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaongea na watu ambao ni majasiri na wako tayari na wanamwamini Yesu. Kama unamwamini Yesu, piga kelele nyingi za shangwe Na furaha. Na Yesu akubariki sana. Sema amina, ubariki. Nisikilize, neno la Mungu ndio litakufanya upande ngazi mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati unamwomba Mungu kuhusiana na vitu vyako ambavyo havikamilishi, tafakari leo na ujue huu ni muda wako wa Mungu kwenda kukamilisha kile ulichokianzisha. Hakuna mtu anayependa jambo lake lisikamilike alilolianzisha. Kila mtu ana plani nzuri kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini swali la kujiuliza, una plani nzuri lakini taratibu zako za kukamilisha hizo plani zikoje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kila plani kubwa kwenye maisha yako ni lazima ukiwa na nia na lengo na tumaini, lazima zifanyike kwa ukubwa unaohitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa ndio moyo, ndio maono yako, ndio mawazo yako. Kama una nia ya vitu vikubwa, usikatishe tamaa. Mshirikishe Mungu pia kwa ukubwa na uongeze imani yako ya nguvu kubwa kabisa na zaidi ya kile ambacho unakiona mbele yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na usiwahi kuwa na maono madogo. Tamani kuwa na maono makubwa sana katika taratibu zako za maisha, na umwombe Mungu kwa imani isiyopunguka yenye lengo kubwa kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu unayemkimbilia hahitaji uwe na mambo madogo. Anahitaji umiliki mipango mizuri huko duniani ambayo ni ya kilele kikubwa kama yeye anavyohitaji kwenye maisha yako. Mungu anataka ubarikiwe kwa ukubwa ili uweze kushangaza watu ambao walikuangalia kwa macho ya kawaida na wakakuona hauwezi chochote, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Nakwambia mama ambaye uko hapa, Yesu yuko karibu na mipango yako sana. Baba ambaye yuko hapa, Yesu yuko karibu na mipango yako sana. Kinachotakiwa, mwombe Mungu kwa uaminifu, mwombe Mungu kwa utaratibu, mwombe Mungu kwa utulivu, atakamilisha maono yako unayoyahitaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumoja aseme amina na atabarikiwa. Tumoja aseme amina na utabarikiwa. Kwa hiyo anasema mahali ambapo moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Kama una maono makubwa, kamatia hayo hayo maono makubwa na umwombe Yesu kwa imani kubwa. Usigeuke nyuma, usitazame ya nyuma, nenda na taratibu za Mungu uweze kutimiza maono yako kwa jina la Yesu aliye hai. Inaweza ikawa uko hapa masaa haya, kuna maneno uliyasikia na ukakata tamaa na ukarudi nyuma na ukuweza kukamilisha zile taratibu zako. Inawezekana uko hapa, kuna vitu unaviona mbele yako vinakurudisha nyuma ili usiweze kukamilisha yale mambo yako. Uelewe kabisa unachokipigania sio kitu cha kawaida ndani ya maisha yako, na chochote ambacho kina nguvu kubwa kwenye maisha yako lazima kiwe na vita, lazima kiwe na vita, lazima kiwe na vita, lazima kiwe na vita, lazima kiwe na vita. Sasa wakati wa vita yako usikubali kurudi nyuma. Tazama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima umtazame Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu anasema yeye ni Bwana wa vita. Kwa hiyo atapigana vita mpaka hakikisha umekamilisha lile jambo la maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kwa neno hili leo ninaona kuna mabinti wataamka hapa na hawatarudi nyuma kabisa, hata iwe vita hawatarudi nyuma. Kuna wamama watainuka leo hapa, kuna wababa watainuka leo hapa, hawatakubali mpaka watakamilishwa na Yesu mipango ya maisha yao. Sema amina na ubarikiwe. Leo viwango vya imani viongezeke. Leo viwango vya imani viongezeke. Leo ongeza kiwango cha imani ndani yako. Leo ongeza kiwango cha imani ndani yako kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe.
Huu ni mwezi wa mapambano. Hakikisha ungo ya mwezi wa saba inayoingia unapigana vita vitakatifu ambavyo vitakusaidia kukamilisha mpango wako na Mungu kwenye maisha yako. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikiwe. Sijui unaelewa vizuri. Jiamini na umwamini Mungu ya kwamba kuna mambo ambayo mwezi huu wa saba ama za madui ama za Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Ndio. Kwa hiyo unaweza ukaanza kujenga nyumba na ukaishia njiani usiweze kumaliza. Kuna vitu unaweza ukawa na mimba lakini usizae. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa ni uko kwenye masomo lakini usimalize masomo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukaanza vizuri kwenye ndoa yako lakini usimalize vizuri. Unaweza ukaanza vizuri kwenye shamba lako lakini usipate mavuno. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na watu ambao leo kuna mahali watakataa kushindwa na shetani kwa kile ambacho wako nacho na wanakiona kiko mbele yao. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Leo nasema na wewe hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho umekishika leo kikakamilike kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema upokee upako wa kukamilisha. Pokea upako wa kukamilisha. Pokea upako wa kukamilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mashamba yako na yatoe mavuno kwa damu ya Yesu aliye hai. Mifugo yako na izaliane kwa jina la Yesu aliye hai. Na biashara yako na iongezeke kwa damu ya Yesu aliye hai. Na wale ambao mimba zinaingia na kutoka leo iwe mwisho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema leo leo kwa damu ya Yesu naenda kukamilisha kila jambo ambalo Yesu amenianzishia kwenye maisha yangu. Amen. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Leo kuna watu hapa inatakiwa waamini ya kwamba baada ya ibada ya leo na neno la leo watoke na nguvu ya ujasiri na waweke nia ya kwamba leo Yesu amenisaidia, naenda kukamilisha, naenda kuweza, naweza kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio, Mungu akasimame na maisha yako leo. Mungu akasimame na kazi yako leo. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye hapendi mambo yake yakamilike, hayupo. Hakuna mtu yoyote ambaye huku duniani hapendi kuona jambo lake halifiki mwisho, hayupo. Sasa jinsi usipopenda wewe, Mungu ni zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Anatamani utajiri ambao yuko nao na wewe urisi ule utajiri wa kiroho na kimwili. Ameweka wazi fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hivi vyote ni vitu vya thamani, na uelewe katika kitu chochote cha thamani ni maadui lazima wakitolee macho. Bwana Yesu atusaidie. Chochote ambacho unakifanya katika maisha yako kwa ajili ya kukuingizia riziki, mtu wa Mungu, na maadui wako pale. Nasema hivi, chochote kwenye maisha yako unachokifanya, chochote kwenye maisha yako unachokifanya cha baraka na nuru, usifikiri kwamba utaenda free tena. Maadui wako pale. Bwana Yesu asaidie sana. Maadui wako pale. Ni kazini lazima kuna maadui, ni kwenye biashara lazima maadui wapo, ni mahali popote unapofanya jambo lako lolote maadui wapo. Na wengine inaweza ikawa ni watu ambao umewaamini sana. Kwa hiyo hakikisha unapigana vita vitakatifu kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakikisha unamshirikisha Mungu kila itwapo leo. Hakikisha unamweleza Yesu kila itwapo leo kwenye jambo ambalo unalifanya, liwe dogo liwe kubwa, maadui wapo. Kuna maadui ambao hata hicho kidogo hawataki kukuona nacho, hata hicho kidogo hawataki kukisikia, hata hicho kidogo hawataki kukuachia. Lengo lao ni kukuaibisha, Leo tunawageuzia kibao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Ninamwona Yesu ambaye anataka uishi maisha ya furaha, uishi maisha ya amani, uishi maisha ya kuendelea, na sio uishi tu maisha ya furaha na amani na kuendelea, na anataka umtukuze, umuinue na umshangilie kwa yale ambayo anayokupatia. Na leo ikawe hivyo ndani ya maisha yako. Na leo ikawe hivyo ndani ya maisha yako. Hapa kuna watu ambao walishindwa kuzaa, watazaa na watoto wao watamtukuza Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Hapa kuna watu ambao sio kwamba hawataki kuwa wafanyabiashara wazuri. Kuna roho ambayo inakufanya usikamilishe hali yako ya ubiashara. Leo utafanya biashara na itakuwa nzuri na utalitukuza jina la Yesu kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Hapa kuna watu ambao sio kwamba hawataki kuona maendeleo yakitokea kwenye maisha yao au kujenga nyumba zikakamilika, ila kuna roho mchafu analeta hivyo vizuizi wasikamilishe nyumba zao. Leo natamka na kuambia hiyo biashara itaendelea, hiyo nyumba utaikamilisha, hicho kiwanja utakipata kwa damu ya Yesu aliye hai. Na wale walioishia njiani, Yesu akutokee ukamalize kile ambacho ulikianzisha kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo baada ya ibada hii, wale wenye viwanja, wale wenye nyumba ambazo zimeishia katikati, na kutuma uende kule kwa miguu yako kwa damu ya Yesu aliye hai, ukavunje ile ngome iliyokuwa pale, na Yesu atakuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Ni Yesu ndio anayeanzisha njia za watu kubarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale wenye nia ya kununua viwanja na wanaweka pesa lakini hawakamilishi, leo ninakutuma hapa, nenda kafanye kazi kwa bidii, ile nia yako iinuke upya, lile wazo lako lianze upya, na utakutana na Yesu mbele yako, na utashika pesa haitapeperuka tena, na utashika pesa haitahamishwa tena, na utashika pesa itatimiza lengo ambalo unataka litimie kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi nakuombea uishi miaka mingi na heri duniani, uweze kutimiza hilo neno la Mungu kwenye maisha yako, uweze kutimiza yale maono ya Bwana kwenye maisha yako. Na kuombea Yesu azidishe miaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu mbeba maono hata kufa mpaka maono yake yatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote aliyekupangia ufe kabla ya wakati wako, na kataa hicho kifo cha kipepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu leo akabadilisha historia ya biashara yako, akabadilisha historia ya mali yako, akabadilisha historia ya mafanikio yako. Kuna watu hapa ambao walikuwa na nia njema na walikuwa na moto sana mzuri ndani yao ya kufuatilia vitu vyao kwa nguvu sana, ghafla wamepoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ghafla wamepoa kabisa. Kupitia neno hili kuna roho ile itainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia hiyo roho itainuka hapa na leo itakufanyia fujo ndani yako. Utaanza kukumbuka vitu vyako na utaanza kupata plani, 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 plani. Pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea kwa moto wa Yesu aliye hai. Leo zinduka ukakamilishe mambo yako kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu aingie ndani yako na akusaidie kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wana mali wamezisahau kabisa, wanasema kesho ni kesho. No, kuna namna adui anakutengenezea mazingira. Leo baada ya ibada hii na hii wiki, nakwambia kwa jina la Yesu, kuna mali inatakiwa uende.
Mahali inatakiwa ukanyage, kuna mahali inatakiwa utamke, kuna mahali inatakiwa useme. Kuna watu wataenda kwenye viwanja vyao, wakati wanarudi watakuwa na hasira ya kufanya kazi kwa bidii, na kabla mwezi wa 9 na wa 10 wataweka na matofali pale kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sawa si sawa sawa? Sawa si sawa sawa? Leo amsha uamsho ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio Mungu aingie ndani yako. Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu akae ndani yako majira haya. Na hata ninapozungumza hapa majira haya, kuna watu wanakumbushwa juu ya vitu vyao ambavyo wameviacha na wakaviona ni vya kawaida kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia anza kuvikumbuka na utapata wazo. Hautalala njaa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pokea, pokea, pokea neema hiyo. Pokea hilo wazo sasa hivi. Nakwambia hilo wazo litabadilika na litakuwa kitu halisi kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, litakuwa kitu halisi. Kabla ya kitu halisi kuwa, lazima kuna wazo. Kuna kitu unafikiria kifanyike ili uweze kukaza kitu fulani. Na leo natabiri kikamilike ili uweze kukaza kitu fulani. Na Mungu akuinulie watu. Na Mungu afungue malango yako usiku na mchana, uweze ukapate ukamilisho wa kile ambacho kinatakiwa ukikamilishe kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hawatawaza tena, hawataumiza tena vichwa vyao kwa damu ya Yesu aliye hai, bali watamfikiria Mungu wa ukamilisho akakamilisha kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Leo mawazo yaliyokuumiza yaachie kichwa chako. Leo mawazo yaliyokukandamiza mpaka ukaona hamna popote pa kwenda, leo kichwa chako kiwe chepesi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nasema hivi, kwa damu ya Yesu kichwa chako kiwe chepesi, na Roho wa Bwana leo azungumze na wewe akakupe wazo kutoka kwa Bwana. Yesu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Ndugu zangu, hakuna kitu kinashinda Yesu Kristo. Hakuna kitu kinashinda Yesu Kristo. Hakuna kitu kinashinda Yesu Kristo. Maadui wana tabia ya kusaulisha watu. Wana tabia ya kusaulisha watu ili waone ya kwamba Mungu wao wanaomwabudu hawezi chochote. Na ndio maana tukaambiwa katika neno lake tusitumie akili zetu, tutaishia njiani, tutafeli njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo ili ukamilike vizuri, tafuta Roho Mtakatifu akae ndani yako ili aweze kuachilia ukamilisho wa kile unachokitafuta kwa ajili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Maombi bila kuwa na Roho Mtakatifu utachoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi bila kuwa na nguvu ya Mungu utaenda wewe, na unakoenda wewe utakutana na adui mwenye nguvu za mwilini. Bwana Yesu atusaidie sana. Atakuchosha mwili, atakuchosha akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo tutafute Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Mahali ambapo unatakiwa uchoshwe na adui, wewe ndio unapata wazo jipya pale pale kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo naomba Yesu akusaidie kuondoa mkandamizo wa hilo jambo unalolifikiria. Wewe mwenyewe kama wewe, mshirikishe Yesu leo akusaidie, na hizo presha zitatoka, na hivyo visukari vitatoka, na hiyo roho ya kukata tamaa itatoka, na hiyo roho ya kufelishwa na kudharaulika itatoka kwa damu ya Yesu. Nasema hivi, itoke, itoke, itoke ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu zangu katika Bwana, tutafuteni Mungu, tutafute na nguvu zake na Roho wake Mtakatifu adumu ndani yetu. Maombi bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu utachoka.
Mawazo utayawaza sana, lakini yatakuwa hayana ushirika na Mungu, yatakuwa na ushirika na mwili wako na vitu vya kimwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo la muhimu katika maisha yako, shirikisha Mungu ili vitu vyako viweze kukamilika. Asikwambie mtu yeyote, yoyote anayetakiwa kufanikishwa na Mungu lazima mtumie Mungu kumfanikisha mambo yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na yule anayeamini katika namna hiyo, Mungu hajawahi kumwacha aibike. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaingilia kati jambo lake na kuhakikisha maono na ile nia na ule utaratibu ambao amemwekea Mungu kwa uaminifu, lazima Mungu aende naye. Lazima Mungu aende naye. Anasema nitakuagizia hao malaika watakutangulia njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Watakutangulia njiani mpaka kule ambako nimeazimia ufike. Na leo hao malaika wakutangulie kwenye shamba lako, wakutangulie kwenye kiwanja chako, wakutangulie kwenye kesi zako, wakutangulie kwenye tumbo lako la uzazi, wakutangulie kwenye mambo yote magumu unayoyaona, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Leo hali yako mbaya ibadilishwe kuwa njema. Leo hali yako ya kuchoka ibadilishwe kuwa ya furaha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Sawa si sawa sawa? Ninaomba unisomee kitabu cha Luka 14 mstari ule wa 28 mpaka ule wa 30.
Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 hadi ule wa 30, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara,
Ndio, kama akitaka kujenga mnara,
asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
kwamba anavyo vya kumalizia,
kwamba anavyo vya kumalizia,
Mstari wa 29.
Ndio,
asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi,
asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi.
Watu wote wauonao,
watu wote wanaouona
wakaanza kumdhihaki.
Wakaanza kumdhihaki.
Mstari wa 30 na wa mwisho.
Ndio, wakisema,
wakisema, mtu huyu alianza kujenga,
mtu huyu mbona alianza vizuri,
akawa hana za kumaliza,
mbona inakuwaje anashindwa kumaliza?
Amen.
Nisikilize watu wa Mungu, hii roho inatafuna watu wengi sana. Yesu anatupa habari ya mtu anaanza kujenga mnara alafu akashindwa kumaliza. Hii ni roho ambayo inatesa familia nyingi sana hapa duniani. Nisikilize. Kuna watu ambao shetani haruhusu kabisa wakaendelea au wakaendelezwa kwa namna yoyote ile, katika ngazi za kifamilia au wao wenyewe binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi sana huwa wanaanzaga vizuri na kwa kasi nzuri. Bwana Yesu atusaidie sasa. Lakini kila wanapofikia kuonyesha dalili ya kupata mema, shetani anainuka ndani yao. Shetani ambaye ametawala ndani ya ukoo, ndani ya familia, anainuka kwenye vitu wanavyovifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa Mungu aliyekuanzishia ile safari ana lengo jema, na inaweza ikawa anaweza akawa anakutumia wewe mama, anakutumia wewe binti, wewe kijana, wewe baba, ili kukuamua ile roho ambayo inawafanya watu wasifikie kilele cha mafanikio katika maisha ya familia. Haya ni mambo yanayowapata watu wengi kwenye maisha ya kila siku. Unaanza kufanya jambo vizuri sana, lakini halimaliziki, linaishia njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengi sana wanafikiri haya ni mambo ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, itakusaidia sana unapoona umeanza jambo jema alafu ukashindwa kulimaliza. Usije ukafikiri ni kitu cha kawaida, hata kama unaona watu wengine wamepata matokeo kama ya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukashangaa kaka yako akumaliza shule, Dada yako hakumaliza shule, mjomba wako hakuwahi kumaliza shule, shangazi wako hakuwahi kumaliza shule, na wote hao ukitaka kufuatilia taratibu za kimaisha yao unashangaa kuna vitu wanafanya biashara wanakwama, unashangaa kuna mali wanakuwepo wanapata tatizo, yani hawana ukamilisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na mwisho wa siku mnajikuta wote mnakaa katika sehemu moja. Ni hatari sana hapa kuona binti au kijana ana miaka 35, ana miaka 28 na bado anategemea wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na bado anaishi kwenye nyumba ya wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sio hali ya kawaida, ni hali ya roho ya giza ya shetani inayotaka kuletea aibu ile familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda ni kwenye mtaa, labda ni kwenye ukoo fulani. Sema amina, ubarikiwe. Ili wasiweze kukamilisha mambo yao. Baba, kijana wa kiume amezalia nyumbani, mabinti wote wamezalia nyumbani, na wote hawana ndoa takatifu. Sema amina, ubarikiwe. Na wote hawana kazi zenye kueleweka, na wote kila wakipata jambo linapotaka kufikia kwenye wakati mzuri kuna vita zinatokea. Mtu wa Mungu sio kitu cha kawaida. Wakati Mungu anaumba huu ulimwengu, aliumba kwa ukamilisho, na kila roho ya binadamu ambayo imekuja hapa duniani ni kwa ajili ya ukamilisho, na kila mtoto ndani ya familia Mungu amemtengenezea cha kwake ambacho kitafungua njia ya kwake ya kuleta ukamilisho. Kama baba yake alikosa, basi yeye hapate ile nuru ya kuweza kutegua ule mtego. Sema amina na utabarikiwa sana. Kwa hiyo hii hali sio ya kawaida kwenye nyumba au kwenye familia za watu wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wakati unamtafuta Mungu, hebu mtafute kwa kuanza kujitafakari kuanzia ngazi ya familia, na wewe namna ulivyo sasa hivi na vitu ambavyo umewahi kuvifanya katika maisha yako, aidha ni biashara, aidha ulilima, aidha ni masomo, ni wapi ambapo hakukamilikaga, na leo kuna mahali ambapo unapitia vita kwenye ile biashara, uelewi sio hali ya kawaida hata kidogo, na leo ikatae, na leo ihamishe, na leo itoe, na leo iangamize, kuachie kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kuna watu naongea nao hapa, na Mungu akusaidie siku ya leo. Kuna adui anataka kuendelea kukufanya udharaulike, kuendelea kukufanya kuwa duni, kuendelea kukufanya mtu wa si wa kukamilisha vitu huku duniani. Nisikilize, itakusaidia sana. Unapoona umeanza hili jambo jema ukashinda, usione kwamba ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asaidie sana. Katika utaratibu wa Mungu, ukianza jambo unatakiwa ulimalize, kwa sababu lile jambo ambalo unalianzisha sio kwamba ni jambo unalianzisha halina maono. Jambo lolote unalolianzisha ni lazima liwe na maono, na Mungu anahitaji ulimalize. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Waibrania ile sura ya 12 mstari wa 2 pale, ninaomba usome pale. Kwa hiyo kuna jambo ambalo inatakiwa unapolianzisha, Mungu anataka ufanyeje? Ulikamilishe vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa ukiona kuna mavita yanaingia kwenye hicho kitu ambacho uko nacho saa hii, ujue kusudi ya hiyo vita ni kukuondoa kwenye ile ramani, ni kukuondoa kwenye ile mipango, ni kukuondoa kwenye ile njia ya baraka za maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usije ukaona ni vita zinakujia kwa kasi katika kitu ambacho unakifanya na ukachukua ni hali ya kawaida. Hapana, ni mpango mbaya wa shetani kuhakikisha unanuka aibu, kuhakikisha hautamatiki, kuhakikisha unadharaulika. Sema amina, ubarikiwe. Tusome kile kitabu cha Waibrania sura ya 12 na mstari ule wa 2. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 2 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukimtazama Yesu.
Ninaomba unisomee, unifungulie na kile kitabu cha Isaya sura ile ya 65 na mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Tusome Waebrania.
Nitasoma Waebrania 12 mstari wa 2 Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Tukimtazama Yesu, mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu,
Tukimtazama Yesu mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio. Ndio. Alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume Wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Shindana sana na hizi roho. Usiwahi kuziona ni za kawaida. Tunapokuwa ndani ya Kristo, tunapoanza kufanya jambo hatutakiwi kuishia njiani. Unapokuwa na imani na kumtegemea Mungu, unapoanza jambo haitakiwi uishie njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatakiwa kumaliza kila jambo jema tunaloanza kulifanya. Inatakiwa kulimaliza kila jambo ambalo unaanza kulifanya. Ni lazima lilete matokeo yale yale ambayo ulikuwa unawaza, ulikuwa unafikiria mwisho wa hichi kitakuwa hivi, mwisho wa hichi nitafanya hivi, mwisho wa hichi nitaendelea hivi, mwisho wa hichi nitaelekea hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu yoyote mwenye kujitambua ni lazima aanze kuweka misingi na picha halisi ya kile anachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ya kwamba ninaanzisha hichi jambo, katikati itakuwa hivi, na ninaanzisha hili jambo, mwisho wake mazingira yake yatakuwa haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kile kitu ambacho unatakiwa unachokianza ni lazima ukianzishe na uwe umekitengenezea mwisho wake ukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nia ya lile jambo ambalo umelianzisha ni nini? Matokeo ya lile jambo ambalo uko nalo umelianzisha ni nini? Mwisho wake ni nini? Bwana Yesu asaidie sana. Plani B ya hicho ulichokianzisha ni kitu gani? Baada ya kufika hatua fulani kinatakiwa kiendelee. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mtu mmoja aseme amina ya baraka kubwa. Pe Yesu mikono yako yenye ushindi. Sema amina na utafanikiwa. Ninaomba unisomee kitabu cha Isaya sura ile ya 65 mstari wa 21 mpaka wa 23. Tusome pale.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 mstari wa 21 mpaka wa 23, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nao watajenga nyumba,
Nao watajenga nyumba hawa watu,
na kukaa ndani yake,
na hawa watu watakaa ndani ya hizo nyumba,
watapanda mizabibu
na watapanda mizabibu Na watakula matunda ya hiyo mizabibu.
na kula matunda yake. Mstari wa 22.
Ndio.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake.
Hawatajenga alafu waje kukaa watu wengine ndani yake.
Hawatapanda akala mtu mwingine.
Hawatapanda Akala mtu mwingine.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Ndio. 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 Hawa watu Mungu anasema wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku
nyingi.
Sasa leo kuna watu, kuna mahali wanafika kilele, wanapata tu na matatizo katika kazi zao ambazo zimeanza kuwa njema. Wanapata tu magonjwa, wanapata tu matatizo yasiyoeleweka, hawawezi kufurahia zile kazi zao kama neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Hawatajitaabisha kwa kazi bure.
Hawatajitaabisha kwa kazi bure. Hawa watu kuna kitu Mungu anaruhusu wafanye, na wakati Mungu anaruhusu wafanye, hataki wajitaabishe bure. Kwa nini leo upate hasara? Kwa nini leo uibiwe? Kwa nini leo utepeliwe? Kwa nini leo watu wabaya waje kwenye kazi ambao umeihangaikia? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Pengine ulilala njaa, pengine ulihangaika sana na uliwahi kupoteza hata viungo vya mwili wako, uliwahi kupitia wakati mgumu. Kwa nini leo watu wengine waingilie kirahisi rahisi? Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Wala hawatazaa kwa taabu.
Wala hawa watu hawatazaa kwa taabu,
kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana.
Kwa sababu hawa Hao ni wazao waliobarikiwa, uzao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Nisikilize mama, tafuta baraka. Kijana ambaye uko hapa, binti ambaye uko hapa, baba, mama, tafuta baraka kwa Mungu. Wakati unatafuta baraka kwa Mungu, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Uzao wa tumbo lako utalindwa. Uzao wa tumbo lako utainuliwa.
Amen.
Uzao wa tumbo lako utaona heri.
Amen.
Uzao wa tumbo lako hautakwama.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana. Na ndio maana neno la Mungu linatufundisha kila wakati tutangaze sana upendo.
Amen.
Kile kitu ambacho mama, kijana, binti, baba, ambacho utakikutendewa, usijaribu kumtendea mwenzako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Hilo ndio tunda la Roho.
Amen.
Kama hautamtendea mwenzako, kuna roho na mbegu njema itapandwa kwenye viuno vyako.
Amen.
Na utazaa watoto ambao watafanana na baraka za Mungu.
Amen.
Watafanana na njia za Mungu.
Amina.
Watu wa Mungu, tutoe hila ndani yetu.
Amen.
Tutoe viburi ndani yetu.
Amen.
Tutoe maneno makali ndani yetu.
Amen.
Tutoe roho za wivu ndani yetu.
Amen.
Tutoe vijicho ndani yetu.
Amen.
Tutoe kila husuda zilizotutawala.
Amen.
Ili kile tunachomwomba Bwana atubariki, akubariki kwa haki.
Amen. Amen.
Na sio wewe tu, atabariki na uzao wako.
Amen.
Na uzao wako utabarikiwa.
Amen.
Na uzao wako utafanikiwa.
Amina.
Na uzao wako utaona nuru.
Amina.
Jifunze kupanda mbegu njema kwa Yesu Kristo aliye hai. Wakati unapanda mbegu njema kwa Yesu Kristo aliye hai, atawekeza kizazi ambacho ndani yako kitazaa mbegu njema kama ulioipanda kwa Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Watoto wako watalindwa na Bwana.
Amen.
Watoto wako wataongozwa na Bwana.
Amen.
Hata dalili mbaya ikija kwa watoto wako mapema, Yesu atakuletea maono.
Amen. Amen.
Yesu atakuletea ndoto.
Amen.
Na atakupa hatua za kuanza kuwasimamia mapema kabla hawajaharibikiwa.
Amina. Amina.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Ndio, hilo ni neno la Mungu. Sisi unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Yesu akubariki. Kwa hiyo hakikisha kitu ambacho unakifanya sasa hivi, hakikisha haudhulumu mtu. Unapodhulumu mtu, kuna mahali hautakamilisha jambo lako. Unapomfanyia mtu roho mbaya kwenye eneo fulani la kazi ya mikono yako, hautaweza kukamilisha jambo lako. Wakile ile roho itakutafuta wakati unakaribia kukamilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana.
Amen.
Ile ile roho itakutafuta wakati unatarajia kupata ukamilisho wa kumalizia kitu fulani. Kama isipo kupata wewe, inaweza ikasumbua watoto wako, na wale watoto wasijue ni nini kinachowakwamisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu tunaotafuta Mungu, mama ambaye uko hapo, karibisha roho wa Mungu katika familia yako. Karibisha nguvu za Mungu katika mji wako. Karibisha nguvu za Mungu katika kila jambo ambalo unalifanya katika maisha yako. Shirikisha Mungu vizuri vitu ambavyo unaamini kabisa umepewa na Mungu, ili Mungu avilinde katika ofisi yako, kwenye biashara zako na kila hatua ya mashamba yako na mifugo yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukimwita Mungu kwenye kila jambo jema ambalo unahitaji Mungu akufanyie, na wewe kuna mambo ambayo unayafanya kwa haki, Mungu atasimama na wewe siku zote katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo umeona maandiko yanavyotuambia hapo, huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yetu. Hayo ndio maono ya Mungu alionayo kwenye maisha yetu. Unapoanza kufanya jambo jema alafu linaishia njiani, ufahamu ya kwamba kuna tatizo la kiroho, kuna shida ya kiroho. Ipo nguvu ya kiroho inayozuia watu wasimalize mambo yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie leo. Ipo nguvu ya kiroho inayosababisha watu Wasimalize mambo yao. Ipo nguvu ya kiroho inayokuzuia na wewe usikamilishe jambo lako. Bwana Yesu asaidie sana. Na hii roho ni roho ambayo haikuzuii kujipanga, haikuzuii kufanya kazi. Kitu ambacho hii roho inafanya, inakuzuia usiweze kumaliza. Unapokaribia kukamilisha jambo lako, ndipo hii roho inapojiinua na kukuwekea kikwazo ili usiweze kulikamilisha lile jambo ambalo umetakiwa kulikamilisha katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa sana. Biblia inasema Yesu ni mwanzo na mwisho. Yesu ni Alfa na Omega. Akianza jambo, akilianzisha jambo, analimaliza. Na ndio maana alipokuwa pale msalabani alisema imekwisha. Na leo natangaza imekwisha kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kila tatizo limeisha kwenye maisha yako. Kila shida wewe uliyeamini na kusikiliza neno, nasema imeisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema leo imeisha. Sema leo imeisha. Sema kwa damu ya Yesu leo kila tatizo limeisha. Kwa jina la nani? Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Kwa hiyo leo Yesu anaenda kukusaidia na wewe siku ya leo katika jambo lolote ambalo ulishindwa kulikamilisha, Yesu anaenda kufungua njia leo. Yesu anaenda kukupa nguvu leo, na unaweza kumaliza kila jambo ambalo umeshindwa kulimaliza kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo kila jambo ambalo nimeshindwa kulimaliza leo naenda kulimaliza kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, kila jambo ambalo nimeshindwa kulimaliza leo leo ninaenda kulimaliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpe tena Yesu makofi yenye nguvu kabisa. Na kutamkia leo, nenda kamaliza ulichoshindwa kumaliza kwa jina la nani? La Yesu Kristo aliye hai. Inua mikono yako, sema yeyote yule aliyenishikilia nisiweze kumaliza jambo langu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu, leo naenda kulimaliza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Inua mikono yako hapo ulipo na umtolee Mungu sauti yako wakati tunaenda kumalizia neno hili, na Yesu anaenda kukubariki. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu. Asante kwa damu ya Yesu inayonena maneno mazuri kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa damu ya Yesu inayonena maneno mazuri kwenye maisha yangu. Na mimi leo naitumia damu ya Yesu kwa imani, nikisimama katika nafasi ya ukuhani katika ulimwengu wa roho, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba nisamehewe kwa makosa niliyofanya. Ninaomba nisamehewe kwa dhambi nilizotenda. Ninaomba nisamehewe kwa namna yoyote mbaya ya kiroho iliyotawala ndani yangu. Ninaomba nisamehewe kwa maovu niliyoyarisi kwa wazazi wangu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba nisamehewe kwa maovu niliyoyatenda mimi mwenyewe, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninatubu leo na kujutia makosa yangu. Ninaomba unisamehe e Bwana Yesu. Ninaomba ukanipe kibali chako cha kusimama mbele zako bila hatia kwenye maisha yangu, ili maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu.
Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba utakaso kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba utakaso kwa ajili ya moyo wangu. E Bwana Yesu, naita damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya mawazo ya moyo wangu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya hisia zangu. Damu ya Yesu inifutie na kuniondolea hatia za kiroho. Damu ya Yesu inifutie na kuniondolea mashtaka ya kiroho. Damu ya Yesu initakase na kunisafisha. Damu ya Yesu initakase na kuniosha. Damu ya Yesu initakase na kuniondolea hatia ndani ya roho yangu. Damu ya Yesu ninaomba itawale maisha yangu kwa damu ya Yesu. E Baba wa rehema, naunganisha nafsi yangu na damu ya Yesu. Naunganisha nafsi yangu na damu ya Yesu. Naunganisha mawazo yangu na damu ya Yesu. Naunganisha mawazo yangu na damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninataka kukuona siku hii ya leo. Mungu uliye hai, ninataka kukuona siku ya leo. Nina kiu ya kusaidiwa na wewe. Nina kiu ya kusaidiwa na wewe. Nina kiu ya kusaidiwa na wewe. Ninaomba unipe neema yako. Ninaomba unipe kibali chako. Ninaomba maombi yangu yawe manukato katika madhabahu yako. Ninataka kusaidiwa na wewe. Ninahitaji kusaidiwa na wewe. Ninaomba maombi yangu leo yawe manukato kwenye madhabahu yako. Na mimi leo nawaachilia watu wote niliowaweka kwenye moyo wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaomba unipe mwanzo mpya wenye amani. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaomba unipe mwanzo mpya leo wenye amani. Ninaomba unipe mwanzo mpya pamoja na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, napokea mamlaka ulionipa katika ulimwengu wa kiroho. Nasimama na neno la mamlaka. Nasimama na neno la mamlaka. Nasimama na neno la mamlaka ulilonipa katika ulimwengu wa kiroho. Nitakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu kitakachonizuru. Nafunika nafsi yangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, Mungu uliye hai, napokea mamlaka, napokea mamlaka, napokea mamlaka, napokea mamlaka ulionipa katika ulimwengu wa roho. Nasimamia neno la mamlaka ulilonipa katika ulimwengu wa roho. Ninakanyaga na nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu kitakachonizuru. Nafunika nafsi yangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, leo leo nafunika nafsi yangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Nafunika kazi zangu za mikono na maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema leo, tembea kwenye maisha yangu leo. Damu ya Yesu, nena mema hata sasa, tembea kwenye maisha yangu siku hii ya leo. Najifunika leo kwa damu ya Yesu. Napokea mamlaka za kiroho, natembelea mamlaka za kiroho kuanzia leo. Kila nge anakanyagwa na mkanyaga kiroho, kila nyoka na mkanyaga kiroho, na zile nguvu zote za uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo napokea roho ya ukamilisho kwa jina la Yesu. Napokea roho ya ukamilisho kwa damu ya Yesu. Usiniache, unisaidie, unibariki Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaita baraka zangu zilizoishia njiani, anza kuziita. Ninaita kazi zangu zilizoishia njiani, ninaita matokeo yangu yaliyoishia njiani, anza kuyaita, anza kuyaita, anza kuyaita, anza kuita, anza kuita. Wewe tamka kwa damu ya Yesu. Yesu anasikia, Yesu anatembea, Yesu anaonekana. Anza kuyaita, anza kuyaita, anza kuyaita. Ita kazi za mikono yako, ita baraka zako. Wako wapi wenye sauti ya kuita? Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wataanza kuita hapa. Yesu anawapa mamlaka wale watu ambao wanavita kwenye vitu ambavyo Yesu aliwaanzishia, wanavita mahali ambapo wamekwama. Vita ya kifamilia, anza kuisha, anza kuita. Nakwambia anza kuita sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ulishindwa kiwanja, kama ulishindwa kuendeleza, kama ulishindwa kutokea, ninapoongea hapa kuna watu wenye hasira na adui wataita vitu vyao kwa sauti kubwa, kwa damu kubwa ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kuita. Ita masomo yako, ita kazi zako, ita baraka zako kwa jina la Yesu. Endelea kuita, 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 endelea kuita. Wakati unaita hapa, ninaona Bwana anaachilia neema isiyokuwa ya kawaida. Kuna watu wanapitia mambo magumu hapa. Ninaomba usinyamaze kimya, usitulie kimya, ongea na Bwana, sema na Bwana kwa damu ya Yesu. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Ndio. Wengine watamuona Bwana sasa hivi. Wamechoka na maisha ya aibu ndani ya familia zao. Kila jambo wanaumia, kila jambo wanakwamishwa, kila jambo wanapata vita. Yesu anatembea, Yesu anakusaidia. Ita, mwambie Yesu, nisaidie kukamilisha eneo la ndoa, nisaidie kukamilisha eneo la kupata kazi, nisaidie kukamilisha eneo la kufanikiwa. Asante Bwana, endelea kuomba. Ndio, asante Yesu. Ndio, hawa watu wako hapa, hawa watu wako hapa, hawa watu wako hapa. Roho wa Bwana anatembea ndani yao, Roho wa Bwana anasogea ndani yao. Wanaongea juu ya mashamba yao, wanaongea juu ya watoto wao, wanaongea juu ya ndoa zao, wanaongea juu ya kazi zao, wanaongea juu ya mifugo yao, wanaongea juu ya nyumba zao, wanaongea juu ya nyumba zao, wanaongea juu ya ofisi zao, wanaongea juu ya kazi zao. Hawa watu Yesu anafanya ukamilisho. Hawa watu Yesu anafanya ukamilisho. Kwa nini umeshindwa kwenye kazi yako? Kwa nini umeshindwa kwenye masomo yako? Kwa nini umeshindwa kwenye biashara yako? Hapana, Yesu yuko hapa. Mwambie leo kamilisha, leo kamilisha, leo kamilisha. Nakwambia unakamilisha. Ndio. Asante Yesu. Ndio. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika. Inua mikono yako, mbingu zinakusikia. Mwambie niko hapa, niko hapa, niko hapa. Usinipite leo, nibariki leo. Niko hapa, nifutie hatia zangu leo. Niko hapa, niwezeshe leo. Kuna watu wako hapa wanaendelea kutamka kwa sauti za ajabu, wanasikia sauti ya Roho ikiongea nao.
Wanasikia sauti ya Bwana ikisema nao, wanasikia Roho anawakumbusha yale mambo, wanaanza kuinuka na wanapata nguvu isiyokuwa ya kawaida kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wanapata amani isiyo ya kawaida. Wapendwa, ninamwona Bwana hapa. Asante. Hawa watu Roho wa Bwana anashuka ndani yao, wanatamka, wanatamka, Roho anatamka, na Yesu anatembea, na Yesu anaonekana. Walibeba uchungu sio wa kawaida, waliharibiwa, waliaibishwa, wanazikataa zile aibu, wanakataa ule uchungu. Wengine ni wanafamilia wako hapa, wako hapa, wako hapa. Yesu anatembea, Yesu anaonekana, Yesu anaanza kuwahudumia hawa watu, Yesu anaanza kuwahudumia hawa watu, hawatabaki walivyo. Yes, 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 yes. Kuna watu wanaomba juu ya wazazi wao, kuna watu wanaomba juu ya kaka zao, kuna watu wanaomba juu ya dada zao, kuna watu wanaomba juu ya watoto wao, kuna watu wanaomba juu ya familia zao, kuna watu wanaomba juu ya ndoa zao, kuna watu wanaomba juu ya kazi zao, kuna watu wanaomba juu ya maisha ya familia hapa. Na Yesu anasikia yule mama, kwa nini mtoto wake anakuwa vile? Na Yesu anasikia yule binti hapa, maisha yake hayaeleweki. Asante, asante, asante. Tayari Roho anatembea, tayari Kristo anashuka. Wale watoto walikata tamaa, wale mabinti walikata tamaa, wanapokea uamsho, wanapokea uamsho, wanapokea uamsho, wanapokea uamsho. Ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinaachiliwa kwako. Kuna watu hapa katika kuomba kwao, Yesu anawabariki, Yesu anawainua, Yesu anawatetea. Wengine wanafunguliwa sasa. Yesu anatembea. Ile roho inayokurudisha nyuma leo inatoka, leo inaachia, leo inakamatwa, leo inaharibiwa, leo inapeperushwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hawa watu wanapata nguvu, hawa watu wanapata uwezo, wanakataa majaribu ya kurudishwa nyuma, wanaita mambo yao yaendelee, wanamwambia Bwana, tunataka tuendelee, tunataka tuvuke, tunataka tushinde, tunataka tukuone. Waambie Yesu, nikuone leo. Wako wapi hao watu? Wanatakiwa waombe, wanatakiwa wanene, wanatakiwa wabarikiwe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo roho inatoka, hiyo roho inatoka, hiyo roho inaachia. Kwa mara ya kwanza, kuna watu ambao wameteseka sana, kuna watu ambao wameonewa sana, kuna watu ambao wamekata tamaa, wako hapa. Yesu anawainua tena, Yesu anawasimamisha tena, Yesu anawaonekania tena. Hao watu wako hapa, ndio. Endelea, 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 endelea. Yesu anaonekana. Kuna watu hapa, Yesu anawafungua macho yao, wanaona kule wanakoelekea, wanaona kule wanakoelekea. Asante Bwana, asante Yesu. Fumba macho yako, endelea kuomba, endelea kumwita Bwana, endelea kuomba, endelea kusema na Bwana, endelea kuomba, endelea kumwinua Bwana. Jesus. Asante Bwana.
Shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho, shuka Roho. Oh. Yeah. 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 Glory to glory, glory to glory, glory to glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hosanna, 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 Hosanna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to glory. Oh. Ninaona ukamilisho, ninaona ukamilisho, ninauona ukamilisho, ninauona ukamilisho. Pokea ukamilisho, pokea ukamilisho, pokea ukamilisho, pokea ukamilisho, pokea ukamilisho, pokea ukamilisho, pokea ukamilisho. Hawa watu wanamuona Bwana. Yes, yes. Inua mikono yako. Naona mbingu zinafunguka, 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 zinafunguka hapa. Oh my Lord. Malaika wanapanda na kushuka. Malaika wanapanda na kushuka. Malaika wanapanda na kushuka. Malaika wanapanda na kushuka. Wanapanda na kushuka. Wanapanda na kushuka. Shata. Oh. Ndio Baba. Ndio Baba. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba, wewe ni baba. Wewe ni baba, wewe ni baba. Hawa watu, wewe ni baba, wewe ni baba. Wewe ni baba, tusikie. Sema na maisha yetu. Ndio, ndio, ndio. Shate. Yes! Ninaiona neema sio ya kawaida. Ninaiona neema isiyokuwa ya kawaida. Mbingu zote zimefunguka kwa ajili ya maisha yako. Oh. Hawa watu hawanyamazi kimya. Hawa watu wanamng'ang'ania baba yao, wanamwita baba yao. Mbingu zinawasikia, mbingu zinafunguka kwa damu ya Yesu. Hawa watu wanamwita baba, hawa watu wanamkimbilia baba yao. Hata waacha yatima. Yeye ni baba wa wajane, yeye ni baba wa yatima. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Oh. Ndio anatembea kwako. Ndio, ndio, ndio. Pokea, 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 pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Mungu, pokea uwezo wa Mungu, pokea njia za Mungu. Ndio, ndio, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Nena na watu wako, nena na nguvu zako, wako, bariki watu wako, inua watu wako, tembeza watu wako, tembea Baba, tembea Yesu, tembea Yesu. Sema jambo. Asante Roho. Hawa watu hawanyamazi kimya Baba. Hawa watu wanakutegemea Yesu. Hawa watu wanakuita Yesu. Wengine wanaita familia zao, wengine wanaita watoto wao, wengine wanaita kazi zao, wengine wanaita nyumba zao. Wamechoka, wamechoka. Yesu. Jesus. Jesus. Asante Roho. Wengine masomo yao hapa, wengine masomo yao hapa, wengine masomo yao hapa, wengine ndoa zao hapa, wengine wanalia hapa, wengine watoto wao hapa, wengine kazi zao hapa, wengine madeni Baba, wengine magerezani, wengine hawana hatia. Yesu tembea, Yesu tembea. Inua mikono yako sasa, inua mikono yako sasa. Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinafanyika. Huyo Roho anashuka, anatembea kwa wanafunzi, anainua wanafunzi hapa. Ndio tayari, watasoma, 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 watafaulu, watamaliza vizuri masomo yao, watamaliza vizuri. Pokea, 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 pokea. Watasoma. Hey. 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 Yoyote alipanga kukufelisha, namwita hapa, namwita hapa, namwita hapa, akuachie, akuachie usome, akuachie, akuachie. Moto, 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 moto wa Yesu. Wanaacha, wache huyo, wache huyo, wache huyo, wache huyo. Atasoma, atamaliza, atasoma, atamaliza, atasoma, atamaliza, atazaa, atazaa. Achia kizazi chako. Moto, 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 mwache aje. Moto, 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 ataendelea. Mwachie, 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 achia watoto wake, wazee wa Tanga, wazee wa Iringa, acha, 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 achia huyo binti, acha, acha asome, acha azae, acha amalize masomo, acha, acha, achia azae, achia amalize masomo kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Atamaliza, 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 atamaliza. Nakuita hapa, nakuita hapa, mwachie, nakuita hapa, mwachie, nakuita hapa, mwachie, nakuita hapa, mwachie. Ndio, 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 ndio. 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 Inua mikono yako. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linafanyika. Fumba macho yako. Roho wa Bwana anaanza kutembea. Anaanza kutembea. Anaanza kutembea. Mwambie usinipite Baba. Niko hapa. Usiniache Roho. Niko hapa.
Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe, ninaomba unibariki, ninaomba uniinue. Zama rohoni, inua mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho ambayo inanifanya mambo yangu hayakamiliki kwa damu ya Yesu. Sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniwezeshe. Sema: nakataa leo kila roho ya shetani inayonifanya nisikamilishe mambo yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba uniinue leo, ninaomba unibariki leo, ninaomba unisaidie leo. Endelea kuomba, mwambie Yesu, naomba unisaidie. Endelea, mwambie Yesu, naomba unisaidie. Asante Bwana, asante Bwana. Hawa watu wanamwomba Yesu, hawa watu wanamwambia Yesu, hawa watu wanaongea wenyewe mbele za Bwana, awainue na kuwabariki. Asante Bwana, asante, asante Mtakatifu, asante Roho, asante Mfalme, asante Jemedari wa vita. Ndiyo, endelea kutamka. Endelea kutamka. Ninamwona Mungu akizungumza na watu, na wewe ongea naye sasa. Mwambie niko hapa Bwana. Yesu, siri Ndiyo Bwana. Yesu, siri Yesu yupo. Yesu yupo. Oh. Siri Yesu. Siri Mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Siri Siri Bwana Yesu. Mwambie Yesu. Bwana Yesu. Yesu. Siri Siri Yesu. Siri Yesu.
Siri Bwana Yesu. Siri Ndio Bwana. Ndio Bwana. Siri Bwana Yesu. Yes, yes, yes. Kuna kitu kinatokea kwako, kuna kitu kinafanyika kwako, kuna kitu kinawezekana kwako. Anayeomba aombe. Kuna kitu Mungu anakujibu unachoongea. Kuna kitu Mungu anakujibu unachonena. Kuna kitu Mungu anakujibu unachokisema. Kuna kitu Mungu anakupa unachokitaka. Asante Bwana. Hawa watu wanamweleza Yesu, hawanyamazi kimya. Hawa watu wanamwambia Yesu, tunahitaji hichi, tunataka hichi, tuongoze na hichi, tubariki na hichi. Endelea kutamka, usinyamaze kimya. Endelea kusema, usitulie kimya. Asante Bwana. Ndio, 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 ndio. Ninaomba waliokaa kwenye kiti, endelea kuzungumza na Bwana, endelea kusema na Bwana, endelea kutamka na Bwana, endelea kumsihi Bwana. Asante Yesu. Kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu Mungu anawainua, kuna watu Roho anasema nao, kuna watu wanapata nguvu katika mishipa yao, kuna watu wanapata nguvu katika viuno vyao, kuna watu wanapata uzima katika miili yao, kuna watu wanapata neema isiyokuwa ya kawaida kwenye kazi ya maisha yao. Yesu yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, anahudumia hawa watu. Wengine wamekwama kwenye ngazi ya kifamilia, wengine wamekwama kwenye ngazi ya afya, wengine wamekwama kwenye ngazi ya kimaendeleo, wako hapa. Wengine ni vita za kiofisi. Yesu anasema nao na anawasaidia. Ndio, kuna watu wataongea juu ya magumu ya ofisi zao, wengine wataongea magumu juu ya kazi za mikono yao, wengine wataongea magumu juu ya utaratibu wa maisha yao, na Mungu anaingilia kati. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Huo ufalme unang'olewa, huo ufalme unatolewa, huo ufalme unahamishwa, huo ufalme unateketezwa, huo ufalme unakamatwa. Hautachezea maisha yako, hautachezea kazi yako, hautachezea maisha yako. Hilo roho linatolewa, hilo roho la giza linatenguliwa, hilo roho la giza linawekwa pembeni kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, ninaomba unisaidie. Turudie tena kwa sauti tulizopewa na Mungu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uzima wako. Yesu nisaidie. Amen. Asante Bwana. Utakaa mahali ulipo na Yesu akubariki. Kaa mahali ulipo na Yesu akusaidie. Inua mikono yako. Bwana, ninakushukuru. Bwana, ninasema asante kwa neema yako na nguvu zako, ukatusaidie na kutubariki, na uyapokee maombi yetu na kutujibu kwa jina lako Yesu, na kila mmoja aseme amen. Pe Yesu sadaka ya makofi.